Alan Ochanda, KTN.
And the Kenyan youth and civil society groups have been urged to take a stand and demand better leadership to safeguard the country's democratic space from human rights violations, broken promises, and poor governance that have crippled service delivery. Speaking at Kamukunji grounds during a gathering of Bunge la Mwananchi Kibera branch, the movement's president, Francis Awino, called on citizens to hold elected leaders accountable before the nation plunges deeper into disorder.
Inafaa tujitambue. Tukishajitambua kama bunge la wananchi na kama wananchi wa chini, tutatoa msimamo wetu, tuseme tumekuwa tukitumika kwa muda mrefu, imefika wakati ambapo tunasema kama wananchi, enough is enough.
Sisi kama Wakenya huwa tunasahau haraka sana, na kila wakati tunapopiga kura tunapiga kura na feelings, hatufikirii baada ya hiyo kura tunaelekea wapi.
Na tunajua kulingana na Article 1 of the Kenyan Constitution, Wakenya including members of the Bunge la Wananchi Kenya mzima wako na power, na hii power at this time ndio tunatumia kuhakikisha kwamba the service delivery to the wananchi, it is done comprehensively.
There is nowhere a government was formed so that it can eat its own people. So we, as the youth, we must avoid a reoccurrence of what is happening right now in this country. And if we sit down and look back, tukilaumiana Ruto, Raila, nani nani, in the next like 10 to 20 years, tutalia kuliko venye tunalia saa hii.
And Embu Governor Cecily Mbarire has issued a stern warning to healthcare workers.